Yes. Kutoka Konde Gang Village, lakini tuko na ndugu yangu wa faida kabisa Chinga. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Ndugu yangu, tunaona zawadi zetu zimekuja nyumbani.
Mbona unanishtusha interview za uchochoroni huku? Huku mmejificha wapi huku?
Sawa, Chinga. Tunaona brother ametuletea heshima na kikubwa tunaona tuzo tatu ambazo haikuwahi kutokea kabisa Tanzania msanii kutuletea tuzo tatu kwa wakati mmoja. Chinga huyu hapa na neno lolote la kuzungumzia tuzo zetu.
Kikubwa ni furaha tu. Ukiona watu tumekusanyika hivi na hapa ni nyumbani. Unaona hata niko kawaida.
Na tunaona ndugu yangu bwana vibe lako, na tumeona sasa hivi umeniambia kabisa ni back to back. Na umesema kabisa uachii kabisa igepu.
Mimi muda sina. Na niwaambie tu kwamba Chinga ni mtu ambaye sasa hivi yuko tofauti sana kwa sababu vitu vyake pia ni tofauti. So guys, get ready kwa sababu ni kitu cha tofauti zaidi. Unajua kuongea sana muda mwingine ni hakusaidii zaidi. Mimi nahitaji kuapprove watu huku nikifanya kazi na watu waone. Kwa sababu hata nilipokaa kimya kwa muda mrefu watu walisema oh, Ibraah atoi ngoma, wakajua labda akirudi atarudi labda Ibraah mnyonge, lakini mimi ni mtu ambaye nina talent na najua nini maana ya vision, na vision inatawala mtaa kama unavyoona shemu watu wanaenjoy hapa, watu wanashikana hapa na hapa. So I thank God niko vizuri.
Hashem ni ngoma kali ujue. Nakumbuka mara mwisho tunaongea Clouds pale ukasema ndugu yangu mimi sitaki kabisa kuongea sana, acha niwachie goma, na goma ambalo mimi nadhani lilitikisa sana na bado linatikisa Shemu.
Yeah.
Naona ma TikTok huko wadada wanaimba sana Shemu.
Yeah.
Tuizungumzie Shemu, ni ngoma kubwa sana Ibraah. Yeah.
Nimeona mwanangu. Shemu ni ngoma kali lakini pia ni vision. Unajua mziki lazima uwaze mara mbili mara tatu kwa sababu unachokifanya ni kitu ambacho watu wanaenda kuenjoy, wanaenda kufurahia, right? So yeah.
Tumeona appreciate kubwa sana South Africa. Ile ngoma tunaona kuna baadhi ya watu kabisa walikuwa na comment kwamba Ibraah, hii ngoma si tumeielewa sana Shemu. Harmonize siku ya kwanza tu inatoka akasema bwana mdogo wangu Chinga utawaua watu humu. Unahisi nini alikiona Harmonize kwenye ngoma?
Sababu yuko single. Sasa mtu akiwa single si anakuwa ni malaya, ni jina lake la utani.
Sawa, busy huyu hapa akiwa na ndugu yake Ibraah.
Eh bwana.
Kuna swali mshikaji wangu anataka kukuuliza, ameninongoneza hapa. Ulikuwa unasema? Kuna kitu amekiona bwana anataka kukuuliza. Hebu muulize ndugu yetu.
Bwana
Twende twende twende.
Ibraah ndugu yangu amekuwa kimya sana kwa muda mrefu. Kwanza muda mrefu sijaonana na Ibraah, umenielewa, ila leo nimeonana naye na natumai kabisa ana zawadi nyingi sana mashabiki zake ambao katuandalia mashabiki zake.
Pande huko juu mtavunja viuno. Nyie ni wadada wazuri mkipanda huko juu mtavunja viuno.
Kwa hiyo yeah.
Sawa. Ibraah.
Piteni kule getini, mimi nawafungulia. Sawa?
Ibraah.
Sasa si mnajua jina la utani. Tuna perform ndani leo.
Sawa. Ndugu yako anasema kwamba kuna zawadi nyingi wamekuandalia bwana mashabiki zako kutokana na ule ukimya, wanataka kufanya kama ya Ally Kamwe kwamba baada ya kuachiliwa sasa Ibraah kwenye kifungo chake kuna zawadi wameziandaa mashabiki zako kupokea mziki wako.
Mimi niko tayari kwa sababu bro, mimi nafanya mziki kwa sababu ya watu wangu ambao wanapenda mziki mzuri. Napendaga kujiita hivyo Mr Perfect, lakini tunajua kwamba hamna binadamu asiyekosea, ila always nikitoaga kazi zangu zinakuwa ni project ambazo zimesimama na zinaeleweka, like huyu mtu amekaa amefikiria kitu, right? So I'm proud for that, yeah.
Nakutana na komenti nyingi sana za watu ambao wako mtaani ambao wanakufahamu Ibraah, hususan vijana ambao wanafanya game underground. Wanasema Ibraah mara nyingi sana tukiongea naye sio mtu wa kuvimba na kujisikia. Mmoja akiwa ni busy huyu hapa ambaye yuko hapa, hata Tajiri Chui pia niliwahi kuongea naye akasema bwanangu Ibraah sio mtu wa kuvimba wala kujisikia. Kwa nini Ibraah ameamua kuchagua ya maisha?
Kwa sababu sina sababu za kukuvimbia na kuvimbia, yani like how, kwa sababu ukiona mtu nimemuongelea vibaya ujue huyo kani disappoint au kaniingilia kwenye. Mimi ni mtu peace sana na napenda sana peace kwa sababu furaha ni unajua maisha yenyewe pia ni mtihani, so unapoleta tena complication nyingine unakuwa ni mtu wa tofauti. So me I like to be happy. That's why ukiniona hapa niko na furahi. Wenzangu wamekaa kule akina Harmonize, lakini sio mtu wa kusema naenda kuchill na bro anajisikia. Sinayo maisha bro. Niko nasalimia watu kwa sababu watu wametembelea mtaa nyumbani.
Moja ya kitu ambacho watu wanajiuliza sasa hivi Ibraah, kuna sauti za Angela zinaendelea akikuataki kwamba Ibraah ana mambo kadhaa ambayo anajua pale Konde Gang anaendelea makubwa na sio muda mrefu Ibraah anaondoka. Au ukimsikia dada yako kwa sababu uliishi naye vizuri sio kwa ubaya, lakini akikuongelea kwamba Ibraah ana mambo kadhaa ambayo anaafisha kwenye moyo wake, maisha anayoishi pale Konde Gang magumu, huenda una comment yoyote juu ya hilo Ibraah?
Kikubwa tu wanatakiwa watambue kwamba mimi Konde Gang na hisa. So unapozungumzia Konde Gang na unapomzungumzia Ibraah, unajua unazungumzia brandi Ambazo zimekutana kwa sababu Konde Gang ilizaa Ibrah, lakini Ibrah ni brandi, umeelewa? So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu najua kuishi na watu vizuri, najua kuwasiliana na watu, kuongeleshana na watu. Changamoto bro popote zipo, always changamoto ziko sehemu yoyote. Hata kama tulikotoka nyumbani kwetu tulikuwa tunakaa kwenye familia zetu kuna changamoto. So tunapambana kwa ajili ya na tukati tamaa kwa sababu wanaotutegemea ni wengi, wanaotupenda ni wengi pia. So yeah.
Love ambayo ameionyesha leo ndugu yetu Chui. Najua jana alisema mwenyewe kwamba kesho nitakuwepo Konde Gang pale, na kile ambacho alichokiahidi tumekiona. Amefanya love kubwa sana yule pale, ameweza kufika hapa kwa heshima ambayo Chui ameionyesha kwa Ibrah, inamfunza kama kaka pia. Kuna comment yoyote kwako?
Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, na wale ni watu ambao wamepitia vitu vingi, umeelewa? Ni wana, umeona? So ni kitu kizuri. For me na take like naona growing yao, yani naona kama hao ni watu ambao washakuwa, wanajua nini maana ya maisha, so easy. Yeah.
Na tunauona wapi mziki wetu Ibrah? Kama leo hizi Harmonize anatuletea tuzo tatu, wishing ya Ibrah baada ya miaka kadhaa tu michache, kwa sababu tunaamini utakuja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania na dunia kwa ujumla. Tutapokea tuzo ngapi kutoka kwa Ibrah hivi karibuni?
Mi niseme tu tunajiona mbali zaidi kwa sababu tunafanya na tunajua nini tunafanya, so easy. Yeah.
Ukiwa kama mtoto wa kwanza Konde Gang, maana wewe ndo kifunguzi kabisa cha Konde Gang. Umeishi kwa muda mrefu na still mpaka sasa hivi tunakuona unapambana.
Na usisahau na hisa Konde Gang.
Na unahisa pia ndani ya Konde Gang. Tunaona kuna wasanii wengine wanatambulishwa Ibrah, na actually unaona kazi zao na una support pia ukiwa kama msanii. D-Voice ni mtu ambaye ushamsikiaga kwenye singeli muda mrefu, still sasa hivi ameweza kuwa label ya WCB. Comment ya Ibrah kwa D-Voice, nadhani amemsikia baadhi ya kazi zake.
Kikubwa ni upambanaji tu kwa sababu game ina changamoto nyingi. Ya aendelee kufight kwa sababu life ni kufight, life ni situation. Yeah, aendelee kufight. Maisha ndo haya haya, tunaendelea kuishi, we just tuna push kwa sababu tunajua wapi tulikotoka, tunajua wapi tunakoelekea kwa sababu sisi ni watoto tumetoka mtaani, right? So aendelee kupush. Yeah.
Ukimwona mtu kama Diamond anasema ana appreciate tuzo za Harmonize na anafurahi kumwona mtoto wake aliyemleta akifanya mazuri nje. Diamond alikiri mwenyewe kwamba anafurahi kuona matunda ya Harmonize. Ibrah ukiwa kama mtoto wa Harmonize pia, una wish kusikia kile kutoka kwa Diamond wewe?
Mimi nadhani Diamond pia hata bro aliongea mchana kwamba ni mtu ambaye anajielewa, so ni kitu cha kawaida kwa sababu ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, umeona. Mtu akifanya kitu kizuri mpongeze, kwa nini usimpongeze? So
Ukiwa kama mtu mwenye hisa zako sasa hivi Konde Gang, unawaahidi nini vijana, kwa sababu Ibrah ushasaidiwa na Harmonize? Una mchango pia kwa watu kama kina Busy hawa kuwasaidia?
mimi ninachoahidi ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kuleta matunda zaidi, lakini mimi ninachoamini na deni mtaani kwa sababu mimi ni mtoto wa mtaa, right? So wanangu wa mtaa tuendelee kupushi kwa sababu maisha ni yale yale, na amini ulichonacho kwa sababu hicho ndo kitu chako, right? Let's go guys.
Shemu
Bwana.
Kantongoza.
Bwana ndugu yangu. Mimi bwana katika
Nawaza nimuite kwenye party au ni sitagombana na mzee.
kitu ninachomshukuru ndugu yangu Ibrah, bwana alirudishaga mahusiano yangu. Nakumbuka kipindi kile alirudishaga mahusiano yangu.
Aliyarudisha mahusiano yako kivipi ndugu yangu?
Alirudisha mahusiano yangu.
Aendelee kuwasiliana na wewe.
Mbona sawa? Busy huyu hapa. Tunataka tuzungumze kwa yale ambayo Ibrah ameyazungumza. Nadhani ameongea mengi sana kwamba wewe ni familia na leo ameleta tuzo tatu. Busy anazungumziaje tuzo za Harmonize?
Bwana, mimi napenda kuzungumzia tuzo za Harmonize kwa sababu tuzo za Harmonize sijui ni kubwa sana. Unajua kwa kibongo bongo msanii kuchukua tuzo tatu Marekani, unajua ni kitu kikubwa sana. Mimi kikubwa zaidi nampongeza sana Harmonize na familia kubwa ya Konde Gang, ni jambo zuri sana wamelifanya. Yeah, na pia tuwa support zaidi, mimi nachoona ni hicho tu. Yeah.
Umekuwa karibu sana na Harmonize kwa muda mrefu. Ibrah huyu hapa naye amezungumza kuhusiana na wewe. Huenda una comment yoyote kuhusiana na ile kazi ambayo Harmonize anaendelea kuifanya kusupport muziki wa Tanzania kuweza kufika sehemu kubwa zaidi?
Yeah, of course, mimi napenda kwanza pia mimi nadhani natoa pongezi zaidi na zaidi kwa sababu Harmonize anatoa vipaji kutoka mtaani na kuvitambulisha. Ushaelewa vizuri eh? Anachoongea Chinga na kiko sahihi, akijapinda pinda kimenyooka zaidi. Yeah, of course ni hivyo.
Sawa, Busy, Chinga ameahidi hapa kwamba ana deni kubwa kwenu na ana uwezo kulilipa hilo deni. Ukiwa kama msanii ambao uko Konde Gang na ameahidi mwenyewe hapa, unahisi kweli alichokisema kinaweza kwenda kutimia?
Yeah, of course, kwa next team kwa sababu ni msanii na ndoto zake pia. Leo ameanza Harmonize, kesho atafuata Ibrah, kesho kutwa atafuata BiZZYBROWN.
Hamna tatizo, shida iko wapi hapo? Yeah, of course kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kufanya kazi kwa bidii, basi nafikiri ndoto ya msanii itatimia. Yeah, of course ni hivyo.
Busy, tumeona D Voice huyo hapa ameingia mjini na tumeona mapokezi yake makubwa, watu wanapenda kazi zake. Tunataka tupate comment yoyote kutoka kwako Busy.
Umesema D Voice, rudia tena hapo.
D Voice huyo hapa, wadada wengi wameshaenda DM pale, washikaji wamekubali kazi zake. Tunataka tupate comment kutoka kwako kwa sababu tunaamini wewe ni timu ya Harmonize na ni familia ya Harmonize. Je, kwa mziki wa D Voice unauona unafika wapi?
Mziki wa D Voice kwa tukianzia hapa kwenye DM. Unajua mziki, mtu afanye mziki kwa ajili ya kupata DM za wanawake. Anafanya mziki kwa ajili ya kujenga maisha yake, yeye na familia yake. Kwa hiyo DM ni masuala yake baadaye. Ila mziki wa D Voice unapoelekea, mimi naona unaelekea vizuri kwa sababu pia ni msanii na yuko sehemu salama WCB. Yeah, mimi naamini atafanya vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Yeah, of course.
Sawa. Mimi nataka tuzungumzie mziki wako D Voice. Nadhani mara ya mwisho tumekutana Wasafi pale, kwa umeenda kutambulisha nyimbo yako kipindi ya wewe mwenyewe na meneja yako ulizungumza mengi sana pale, lakini leo tumekutana hapa. Maendeleo ya mziki wa D Voice tumeyaona. Maendeleo ya kwako sasa BiZZYBROWN umefikia wapi na tutarajie nini?
Mziki wangu mimi bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu unaendelea vizuri. Nilitoa nishapona nikatoa mahaba. Nafikiri sasa hivi naenda kuachia chupa hivi soon. Mziki wangu pia unaendelea vizuri na watu wananisupport, nashukuru Mungu watu wananisupport zaidi na zaidi na waendelee kunisupport zaidi. Naamini kuna vitu vizuri vinakuja. Vingi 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 vingi. Kiufupi mziki wangu unaendelea vizuri sana. Yeah.
Waambie wadau wako ambao wanakuangalia sasa hivi hapa, una neno gani la kuahidi Busy kama Busy, na pia siku ya leo kwa Busy anaisema ni siku ya aina gani kwake, kwa sababu tumeona umezishika zile tuzo, tutaonyesha hapo wadau tuzo ambazo zimeheshimisha Tanzania, lakini Busy anazo.
Yeah, boy. Zile sisi ni tuzo zetu. Sawa. Ushindi wa msanii kupata tuzo, zile ni tuzo za mashabiki. Maana mashabiki ndio wamemfanya mpaka yeye akafika pale. Sio vizuri eh? Pia Konde Gang ni familia yangu. Kwa kuwa na tuzo ni kawaida. Kunaona na msanii, kunaona na Ibrah, kunaona na Harmonize. Bwana, hivyo ni vitu vya kawaida sana. Ushaelewa bwana eh? So kikubwa ni kwamba tu Mwenyezi Mungu atoke uhai, tutaleta tuzo nyingi zaidi nyumbani. Sio hizo tu, tutaleta nyingi nyumbani kwa sababu naamini Harmonize ni msanii mkubwa na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya music na ukafika mbali. Na kama tunavyoona hivi Single Again sasa hivi inafanya vizuri. Maana kila akijaribu kuizima Single Again nyimbo yake mwenyewe inamshinda. Ametoa sijalewa lakini bado Single Again anang'ang'ania. Kwa hiyo bwana, inaona kwamba ni jambo zuri. Na sisi tunajua kumwombea Mwenyezi Mungu mwanetu asije kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Comment yoyote labda ya kumalizia kwenye kazi zako.
Mimi ninachoomba kwanza mashabiki zangu wazidi kunisupport. Wanisupport. Bwana, ninapotoa kazi wa appreciate, wa support zaidi na zaidi. Bwana, mimi nafikiri ni hicho tunaomba mashabiki zangu wanisupport basi.
Huyo bwana alikuwa anaitwa Busy kutoka hapa Konde Gang Village, na leo bwana, ndugu yangu bwana, mimi naomba tuwaonyeshe zile tuzo ulivyozishika na tuwaonyeshe kwamba wewe ni familia ya Konde Gang.
Yeah.
Si ndivyo Busy?
Tuwaonyeshe tuzo.
Na anasema hivi ile clip ya tuzo zako zile ambazo ulikuwa na Harmonize ulizishika, inabidi tuwaonyeshe kabisa.
Bwana, sasa tutoe kwenye simu sasa mwisho wa siku.
Hebu waonyeshe kwanza, waonyeshe. Bwana, huyu jamaa ili tuhakikishe kwamba ni familia ya Konde Gang, angalieni akiwa na Harmonize.
Tuzo ni hizi hapa hizi bwana.
Yes.
Tuzo ni hizi hapo.
Mmeziona jamani? Mmeziona jamani tuzo amezishika hapo ndugu yangu Busy. Busy hiyo hapo ameinyanyua.
Tuzo hizi hapo hizi.
Sawa mwanangu Busy. Tunashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, mimi pia nashukuru sana, nawashukuru sana, nawapenda sana waandishi wa habari kwa sababu nyinyi ndio mnafanya muziki wetu unafika mbali na mnatukuza sisi wasanii. Kwa hiyo pia naomba Mwenyezi Mungu mzidi kuwa hai, muweze kutusupport zaidi sisi wasanii.
Tunashukuru sana Busy.
Asante sana brother.